Karibu Bagamoyo, karibu katika tawi la Mwembe Samaki Bagamoyo, tawi ambalo lilizinduliwa rasmi mnamo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2022 na ndugu mwenyekiti wa matawi wilaya Kinondoni Bwana Omari Maslahi. Karibu sana. Uongozi umekamilika, mimi ndo mwenyekiti wa tawi. Niko na Bwana Ustazi Rasi hapa, huyu ni makamu mwenyekiti. Filipo Mporoto yeye ni katibu. Hamisi Mageti huyu ni naibu katibu. Mweka hazina babra wetu tunaye hapa, na wengine hawa ni wajumbe. Huyu mwenyekiti wa kamati ya safari na hamasa katika tawi letu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu sana.
Tutie maneno eh? Simba Simba
Nguvu moja. Nguvu moja.
Sasa wewe ungekaa kwa huku. Awali ya yote ni washukuru sana viongozi wa tawi la Simba Mwembe Samaki hapa Bagamoyo kwa kunialika. Nafikiri tulikuwa tunawasiliana mwenyekiti, ukaniambia bana, kuna kila sababu ya kufika Bagamoyo kuja kuamsha kidogo Bagamoyo, na kweli binafsi nimeona ipo haja ya kuja Bagamoyo kuja kuiamsha Simba hapa Bagamoyo. Bagamoyo imesinzia kidogo, kwa hiyo inahitaji kubustiwa ili iendane na kasi ya Simba ya hivi sasa. Na nilizungumza wakati fulani na kiongozi mmoja wa tawi la Mkubwa Dawa. Yes, kwa hiyo maana yake ni kwamba Bagamoyo sasa tunapaswa kuandaa sherehe moja kubwa kwa ajili ya kutengeneza hamasa, kwa ajili ya kuiamsha Bagamoyo na kufanya kwamba Bagamoyo iwe ngome kama ilivyokuwa ngome imara ya Simba Sports Club miaka ya nyuma iliyopita. Bahati mbaya tayari ratiba hapa imeshapangwa na leo niko njiani ama safarini kuelekea Mboga kwenye uzinduzi wa tawi la Simba pale Mboga, na baada hapo tutakwenda Chalinze, wana sherehe yao pale wekundu wa Chalinze. Lakini nikasema ipo haja kwa kuwa njia ndo hii hii, nipite hapa Bagamoyo kwenye tawi la Mwembe Samaki, nije nizungumze na wanasimba wa hapa kuhusiana na mambo kadha kadha anahusiana na Simba yetu. La kwanza ni lazima tufanye sherehe kubwa ya hamasa. Mwenyekiti, na kuachia hilo jukumu, zungumza na viongozi wa matawi ya Simba hapa Bagamoyo, liwe tawi limezinduliwa halijazinduliwa, lakini ili mradi ni eneo ambalo wanasimba wanakutana hapo, basi kwa pamoja tukubaliane kufanya sherehe kubwa hapa Bagamoyo kwa ajili ya kutengeneza hamasa. Na kwa yale matawi ambayo hayajazinduliwa, kwa maana bado hayajakuwa matawi rasmi, basi wafanye mchakato. Sasa hivi michakato ni rahisi, ukienda benki aidha ya CRDB ama NMB, mnakwenda mnajiandikisha, mnapata kadi zenu za ushabiki, mnakwenda mnakuja kuzinduliwa tawi lenu linakuwa ni tawi rasmi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanabagamoyo wote kuhakikisha kwamba wanafanya juhudi hizo za kuzindua matawi yao na kujiandikisha kupata kadi rasmi za mashabiki ili tuje tuzindue. Tunataka kufanya shughuli kubwa hapa Bagamoyo, mji mzima wa Bagamoyo. Kwanza asili yake ni nyekundu, asili yake ni Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima tuje tufanye jambo kubwa hapa Bagamoyo. Hawa wengine ni wakuja wakuja tu, lakini asili mama ya Bagamoyo ni Simba Sports Club. Kwa hiyo lazima tuje tuiamshe Bagamoyo. Miaka nyuma Simba ilikuwa tukitaka kupata ushindi tunakuja kujificha Bagamoyo, tukirudi mjini tunampasua mtu za kutosha. Kwa hiyo lazima hiyo nguvu ya Bagamoyo irudi, na wenye kurudisha ni sisi viongozi. Kwa hiyo utakuja hapa Bagamoyo kuja kufanya jambo kubwa, kutengeneza hamasa. Kuna kizazi kipya cha watoto wa siku hizi ambao wanatakiwa kuifahamu nguvu ya Bagamoyo na kuifahamu Simba Sports Club, na hawezi kuifahamu Simba kama Simba wenyewe tusipofika katika maeneo haya. Kwa hiyo mwenyekiti, na kuachia hilo, fanya mawasiliano na viongozi wote wa matawi Bagamoyo kwa ajili ya kuandaa jambo hilo. Likisha kamilika, mimi nitakuja hapa tuje tutengeneze hamasa kwa ajili ya kuhamasisha na kuiamsha Simba hapa Bagamoyo. Lakini jambo jingine kubwa ambalo liko mbele yetu hivi sasa wana Bagamoyo ni jambo ambalo linahusiana na Simba Day. Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8, lakini kabla hapo tutakuwa na wiki ya Simba ambayo tunakusudia kuizindua rasmi tarehe 24 ya mwezi huu wa 7 pale mkoani Morogoro. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanataka kushiriki uzinduzi wa sherehe hiyo wanakaribishwa Morogoro kwenda kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini jambo muhimu ni kwamba katika wiki ya Simba tunakuwa na matukio mbalimbali ya kijamii, na nichukue nafasi hii kuwaomba wanamwembe Samaki na wanabagamoyo kwa ujumla kufanya shughuli mbalimbali za kijamii katika maeneo yetu. Hapa Bagamoyo viko vituo vya watoto yatima, ziko nyumba za wazee, lakini ziko hospitali. Tujitahidi kwenda kutoa misaada katika vituo husika ili kurejesha kwa jamii. Tukifanya hivyo, kwanza tunatafuta baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini tukifanya hivyo tunatafuta ile tunatengeneza huruma kwa wale watu ambao tunawapelekea msaada. Wakifurahi wale watu wenye uhitaji, na sisi Mwenyezi Mungu anaturuzuku, tunakwenda kupata kila kitu ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo niwaombe wenye viti, viongozi wa tawi hili kufanya kila mnachoweza, chochote kidogo mlichokuwa nacho muende mkatoe misaada. Mmeshindwa sana, muende mkachangie damu katika hospitali husika. Damu hiyo itakusaidia wewe, itamsaidia ndugu yako, itamsaidia Mtanzania mwingine yoyote ambaye anahitaji kuongezewa damu katika hospitali ya hapa Bagamoyo. Kwa hiyo tufanye hivyo. Imeshindikana sana hata kufanya usafi hospitalini pia inaruhusiwa. Muhimu tu ni kwamba msikae kinyonge wana Bagamoyo, mkana nyinyi mjitokeze kwenye shughuli mbalimbali za kijamii kwa ajili ya kurejesha kwa jamii yetu. Lakini jambo jingine ni kuhusiana na jezi. Jezi mpya za Simba Sports Club zitazinduliwa kabla ya tarehe 24, kwa maana kabla ya kuanza wiki ya Simba siku ya Jumatano, jezi ya mnyama itakuwa tayari imeshazinduliwa na zitapatikana madukani kote. Na jambo jingine ni kuhusiana na timu yetu Maendeleo. Timu iko Misri ikiendelea na kambi, na niseme tu ya kwamba mwaka huu tumejipanga pakubwa sana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Miaka mitatu imekuwa ni miaka mibaya kwa upande wetu, na kwa kuepusha hilo Simba Sports imefanya mabadiliko makubwa hivi sasa kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda kufanya vizuri. Badiliko la kwanza ambalo tumelifanya ni kubadilisha uongozi wa juu na Mohamed Dewji kurejea kuwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ambao ni hatua kubwa na hatua ya kwanza yenye kufanya mabadiliko. Mabadiliko mengine ni kuongeza nguvu kwenye bodi ya wakurugenzi, sababu bodi ya wakurugenzi ndiyo ambao wanaisimamia Simba Sports. Kwa hiyo ukiwa na bodi ya wakurugenzi iliyokuwa imara, maana yake Simba na yenyewe inakwenda kuwa imara. Na badiliko jingine kubwa na muhimu ambalo limefanyika ni kuondoa kikosini wachezaji wote ambao tathmini yetu ilijiridhisha ya kwamba hawana uwezo wa kutusaidia tena. Wale wote tukawaondoa na tukaleta wachezaji wengine wapya kwa ajili ya kuja kufanya kazi Simba Sports Club. Asilimia 85 timu yetu ni mpya hivi sasa, na ni mpya inayoundwa na vijana wadogo damu changa. Maana yake ni kwamba tunahitaji kuwa wastahimilivu na wavumilivu na kuungana pamoja wana Simba kuhakikisha kwamba Tunawasaidia vijana wadogo waliopo kwenye timu yetu waweze kufanya vizuri na waweze kutimiza malengo yao na malengo ya Simba kwa ujumla. Aina ya usajili ambao tumeufanya ni usajili ambao kwanza ni mkubwa kwa maana ya gharama zake na aina ya wachezaji ambao tumewachukua, lakini kumsajili mchezaji mzuri ni jambo moja, mchezaji kuwa mzuri kwenye timu yako ni jambo jingine. Kwa hiyo tumesajili wachezaji wazuri, lazima tuwasaidie waje kuwa wachezaji wazuri ndani ya Simba yetu na hatimaye tuweze kupata mafanikio. Matumaini ni makubwa msimu huu kwa sababu wachezaji tuliowaleta tuna imani nao kubwa ya kwamba wanaweza kutusaidia tukafanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe wana Bagamoyo, ili tuweze kufanikiwa pakubwa, ni lazima tuwe na mshikamano, ni lazima tuwe nguvu moja kweli. Tusiseme nguvu moja mdomoni wakati kwenye roho zetu kuna vipande vipande. Lazima tushikamane kwa pamoja. Yaliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo. Tugange yajayo kwa maana ya kushikamana. Simba Bagamoyo tukashikamana, Simba Chalinze tukashikamana, Simba Morogoro, Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam, wote tukaimba neno moja la nguvu moja. Hakuna timu yoyote ambayo inaweza kutusumbua mwaka huu. Kwa hiyo hilo ni jambo la umuhimu kabisa kuhakikisha kwamba matawi kwa matawi tunapendana, wanasimba kwa wanasimba tunashirikiana, wanasimba kwa wanasimba tunakuwa na mshikamano, tunaungana kwa pamoja. Adui yetu sisi ni mmoja tu, ni yule pale, yule ndo adui yetu. Lakini Simba kwa Simba sisi ni ndugu, na jukumu letu ni kusimama kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri msimu huu, na ndiyo maana tunasema msimu huu ni msimu wa ubaya ubwela. Nami niwapongeze, mmeendana na kasi ya maendeleo, mmeandika. Nafikiri ndio tawi la kwanza
Sogeni kwanza mzee, sogeni.
ndio tawi la kwanza kuandika
Sogeni jamani, sogeni jamani. Sogeni basi hapo.
Shukeni kabisa huko.
Sogeni basi kabisa hapo.
Nataka tuone hayo maandishi.
Ndio tawi la kwanza kuandika ubaya ubwela, na niwapongeze kwa kuandika hilo la kwanza. Lakini la pili, bila shaka tawi mmelipaka rangi upya maridadi.
Naam.
Bendera hatuna eh?
Bendera hatuna.
Sawa, hilo bendera tuwasiliane mwenyekiti Jumatatu, Mungu akipenda nitawatumia bendera mfunge hapo. Tunapokuwa kwenye msimu wa wiki ya Simba ama tunapokuwa tunaelekea kwenye Simba Day, matawi yote ya Simba yanatakiwa kufanyiwa marekebisho, yanatakiwa kufanyiwa maboresho. Banda tawi la Simba haliwezi kukaa kama kibanda cha mkaa. Tawi la Simba lazima likae lipendeze. Na tunachopaswa kufanya kila kwenye msimu wa kuelekea wiki ya Simba ama ndani ya wiki ya Simba, cha kwanza kubadilisha bendera, tuwe na bendera mpya. Haiwezekani bendera ya Simba haijulikani nyeupe, nyekundu ama nyeusi. Bendera imekula vumbi vibaya mno, hiyo haiwezi kuwa sifa ya Simba Sports Club. Lakini haiwezekani tawi la Simba limepauka, yani yule Simba mwenyewe kachorwa alafu kapauka vibaya vibaya, haiwezekani. Kwa hiyo tawi la Simba unapofika muda huu, na hili ni agizo kwa matawi yote ya Simba, kila unapofika msimu mpya wa wiki ya Simba kuelekea Simba Day, matawi tunajichangisha, tunapaka rangi upya matawi yetu ili yaendane na hadhi ya Simba. Ndugu zanguni, hii timu ni ya tano kwa ubora barani Afrika. Achana na habari za kukosa ubingwa hizi. Haya ni mambo ya kawaida kwenye mpira wa miguu, unakosa unapata, lakini hadhi yetu inakuwa inabaki pale pale. Sisi ni kama dhahabu, yaani hata ikikaa kwenye kundi la matope mengi kiasi gani, lakini thamani yake inabaki pale pale. Hiyo ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo matawi yetu lazima yaendane na hadhi ya Simba Sports Club kwa maana ya unadhifu. Si tumeelewana bana eh? Kwa matawi lazima yaendane na sifa na hadhi ya Simba Sports. Haya matawi tunawachukulia poa, lakini haya ndiyo ambayo yanawakilisha taswira halisi ya Simba.
Mtu akipita hapa Mwembe Samaki anaona hawa Simba wamechoka vibaya. Hatasema tawi la Simba limechoka, anasema hawa Simba wamechoka vibaya mno, tawi limepauka, wamekosa hata kopo moja la kuja kupaka rangi hapa. Sasa kuepukana na fedheha kama hizo, lazima tuwe tunayaboresha matawi yetu, tunayatengeneza upya matawi yetu, na slogan inabadilika kila mwaka. Kwa hiyo tukibadilisha slogan na wewe mnapaka rangi, mnabadilisha pale. Kwa hiyo mwakani ikija nyingine, mnatoa ubaya ubwela, mnaweka jambo jingine, tawi linakuwa maridadi. Makaburi yenyewe yanafagiliwa, mfungo tatu ile watu wanakwenda kufagilia makaburi, yanakaa nakshi nakshi. Sembuse tawi la Simba linakaa limechoka choka, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwapongeze kwa kuboresha tawi lenu na kulifanya lionekane kuwa na muonekano mzuri. Lakini jambo la muhimu na la mwisho kwamba tujiandae wana Bagamoyo, mje kama wote kwenye tamasha la Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tiketi zinaanza kuuzwa siku ya tarehe 24, na tukishatangaza kuuza tiketi, hakikisha unakwenda kununua tiketi yako. Mpango wa kusubiri subiri niwahakikishie tu mtaangalia kwenye TV Simba Day. Na haipendezi mtu uko zako Bagamoyo tu hapa, alafu siku hizi ni mwendo wa lami tu iende rudi, unaangalia kwenye TV. Kwa hiyo TTCL yuko Bagamoyo hapa eh? Yes. Kwa hiyo duka la TTCL hapa Bagamoyo, tiketi za Simba Day zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo tukitangaza kuuza, na mwenyekiti kama utakusanya mweka hazina. Na ukiona mweka hazina, unajua wanawake ni waaminifu sana. Sema sasa hela ya tawi usiende kuchezea vikoba. Sawa mweka hazina? Na ukiona mweka hazina amepewa mama, maana yake watu wametafuta uaminifu. Wamama wana asili ya uaminifu sana. Vikoba vikoba tu inakausha damu ndo vinawafanya wanatumia hela zetu vibaya, lakini asili yao ni uaminifu. Kwa hiyo kama mtajikusanya kwa pamoja mkaenda kununua tiketi kwa pamoja, itakuwa jambo zuri zaidi. Kama atakwenda mmoja mmoja, lakini jambo la muhimu ni kwenda kununua mapema, kwa sababu uwanja wenyewe mdogo, Benjamin Mkapa, watu 60,000 wanajaa siku moja tu. Kwa hiyo tukanunue tiketi mapema ili kila mwana Bagamoyo apate tiketi yake mapema mapema, awe na uhakika wa kwenda kuhudhuria Simba Day. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Kuna swali eh? Ngoja tuchukue ruhusa mwenyekiti kwanza. Sawa. Ruhusa eh? Mwanachama wetu?
Mwanachama.
Ah, sawa.
Mimi nina swali, nasikia Kibu Denis mpaka leo hajafika kambini. Je, hili swala ni la kweli?
Ni kweli Kibu Denis Prosper hajafika kambini, na taarifa zaidi kama kutakuwa kuna taarifa mpya itatolewa. Kibu Denis alichelewa kurudi kutoka kwenye likizo yake Marekani. Kibu alienda Marekani kaka.
Waambie wajue.
Na mchezaji likizo lazima uende Marekani ukapumzike, uende Dubai ukale raha kidogo. Sio kila siku ukitaka kwenda likizo na kwenda Lidumbe nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu utakwenda kuzika, lakini kupumzika unakwenda nje ya nchi. Kwa hiyo Kibu Denis alikwenda kupumzika Marekani, na baada ya kurudi kukatokea changamoto kidogo kwenye hati yake ya kusafiria, kitu ambacho kinashughulikiwa kwa ukaribu hivi sasa, na itakapokamilika basi atakwenda kujiunga na wenzie kambini kwa ajili ya kuendelea na kambi.